So hebu angalia hii scenario. Wewe mtu wa Nyanza unaambiwa uchukie Oburu, si ndio? Lakini watu wa Mount Kenya wanaendelea kupenda Gachagua. So wewe unaambiwa chukie Oburu, lakini huku wanaendelea kupenda mwendawazimu wao. Wewe mtu wa Rift Valley unaambiwa William Ruto ni mbaya, mwizi, sijui hizo vitu zote ambayo wanasema. Regardless of venye Ruto anafanya hizi maendeleo yote, wewe unaambiwa chukie huyo William Ruto, lakini watu wa Mount Kenya wanaendelea kupraise Gachagua. Wewe mtu wa Kisii, wametema Matiang'i wenu mpaka Matiang'i wenu asikiki beyond Kisii. Kwa sababu amekanyagiwa, yani amekanyagiwa na Gachagua. Gachagua ndo ananguruma kila mahali saa hizi. Nyinyi kazi yenu mnaambiwa tegea, mungoje kwanza. So mnangojea Gachagua achuzie nyinyi, aidha kama itakuwa Matiang'i ama itakuwa Kalonzo. Yaani mumekanyagiwa hivi, yani hamuna say. Hata wewe mtu wa Ukambani umekanyagiwa, yani Kalonzo, a public figure right now, has been reduced by Gachagua to somebody, yani mnangoja tu, ati mnakaa tu mnangoja tu. Kalonzo is not even selling anywhere. It's not selling in Garissa anywhere. Now you have been reduced by Gachagua. Gachagua now has held the country hostage because wewe umekuanga manipulated na akili yako yote, unaambiwa kura inatengenezwa pale Mount Kenya. Pale Mount Kenya ndo anatengeneza president. Hata wewe mwenye huko mimi ndo Sifuna. Wewe wamewacha Sifuna anatangatanga peke yake, hakuna any leader wa Mount Kenya ako pale to believe on Sifuna. Kwani hii ni makabila zingine tu ndo zina believe on Sifuna? Kwani watu wa Mount Kenya, hakuna mtu wa Mount Kenya na surround huyu Sifuna kwa our leadership? My friend, unatumia akili kweli? Unaangalianga hizi vitu yote. It is not about William Ruto. It is about a certain community controlling Kenya. They have been used to that. They have been used to all these tenders. Saizi wewe unaambiwa uende barabara, uende maandamano ya mafuta. Unatumia akili wewe? Ati maandamano ya mafuta? Ati mafuta ilipanda, mafuta ilipanda US, ilipanda kila mahali. Unaenda kuandamana nini? VAT imereduciwa mpaka 8%. Alafu wameweka subsidy hapo. Unataka serikali bado inakusaidia aje? Hey, my friend, huyu mtu mwenye anakuambia tuende maandamano kesho alikuwa deputy president for 2 years, alikusaidia na nini? Hiyo siku kina Raila walikuwa wanavaa sufuria kwa kichwa, kina Raila walikuwa wanaandamana juu ya high cost of living. Lakini alikuwa anaenda kwa ofisi asubuhi na mapema sana akiwa deputy, huyo Gachagua. Alikuwa anaenda kuplan vile Raila hatakanyaga CBD. That is the same person you want to go and fight for. Unataka kwenda kukufa kwa street kwa sababu unafightia community ingine? Tumia akili. Reason. This fight is not because of William Ruto. Ukisikia watu wanasema hata kama amefanya hii ni one term, hata kama amefanya hii, ujue ya kwamba it's not about development. They don't want that person in the name Kipchirchir. They want a Kamau there. They didn't have a problem with Kibaki in a wheelchair. But they made him a president. My friend, tumia akili. Let us reason together. William Ruto is never wrong. Hata nani akalia hapo, atafanyiwa hizi vitu yote ambayo anafanyiwa. It is high time. Na nawaomba, tuendeni tupigie William Samoei Kipchirchir Ruto kura so that hawa jamaa wa Mount Kenya watajua ya kwamba sisi wote ni Wakenya and we all deserve to be leaders. Sio ati kwa sababu mmoja wa Mount Kenya akiwa president, hakuna hizi kelele zote. Hata kama hafanyi kitu, hakuna hizi kelele zote. Hata mwenye aliiba kura 2007 ndio unaambiwa sasa was the best president. Uonangi wewe unamanipulatiwa wewe? Hebu amukieni hiyo hiyo kutoka 1963 tupate independence mpaka saa hii bado mnacoloniziwa na one community. Hata nimeshukuru sana kuna watu wa Mount Kenya ambao wamechanuka. Hii watu wengine wenye, we bana, tutoke kwa hiyo kitu.